Kama kuna challenges na maisha ni gumu, tunasema ya kwamba we are children of God. And as the children of God, the Bible says the just shall live by faith. The just shall live by faith. And must we realize that in those last days ambazo Biblia inasema maisha yatakuwa magumu, wale hawaaminio wataishi kwa imani, na ni siku hizo tunaishi. Waaminio lazima waishi kwa imani. Praise the name of the Lord. So, in the construction of this temple, what are some of the lessons we can learn from the book of Haggai, chapter number 1? Number one, we learn about the dangers of neglecting God's work. The dangers of neglecting God's work. If you read verse number 2 up to verse number 5, utaweza kuona ya kwamba because of neglecting God's work, wanaambiwa ya kwamba munaishi kwa hayo manyumba mazuri lakini hamna usalama. Mnakula lakini hamshibi. Mnakula chakula lakini hamshibi. Can you imagine? You are eating food but you are not satisfied. Anawaambia ya kwamba mnavaa nguo lakini hampati joto. These are dangers, isn't it dangerous? Ati mnavaa nguo hampati joto. If you look at verse number 4, mstari wa 4, anawauliza swali hii: je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya bao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Je, wakati ni huu wa kujifurahisha na mambo yenu? Aha. Mungu tusaidie. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Unajua, when God speaks, he speaks for a reason. He speaks for a reason. There is a lesson he wants us to learn. And there is a reason as to why he is speaking. Number one problem, number one danger is that when we neglect the house of the Lord, we lose joy with what we have. Isn't that dangerous? We lose joy with what we have. What we have, hatufurahi. Elimu mtu ako naye lakini hawezi furahia. Mali ni nyingi lakini hakuna furaha, haifurahii. Lakini ukiwa na nyingi na huifurahii because of neglecting the house of the Lord, iko na faida gani? We have joy but we cannot enjoy. We have a lot but we lose joy with what we have. These people could not enjoy what they had. Verse number 6. Biblia inasema you eat a lot. Na anasema mumepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo kidogo. Alafu anasema mnakula lakini hamshibi. Hiyo ni shida kubwa. Ati unakula na hushibi. You don't feel that joy of ya kwamba nimekula. Ati mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. That's a danger of neglecting the house of the Lord. Is a danger of not paying attention to the word of God. Mungu akisema jambo na tunakosa kutii, inaweza kuwa uko na mali lakini hufurahii. Lakini Mungu atusaidie. They had wages but bags with holes.
Neglect God's house, we may have everything we want, but we lose the joy of having it. Danger number 2 is that heaven withholds her blessings. Ukienda hapo chini unaona ya kwamba mbingu zinazuilia baraka. The heavens withholds the blessings. Nasema kwa sababu yenu mbingu haziachilii mvua kwa sababu yenu. Heaven withholds her blessing. And as a result, what is affected? If you look at verse number 10, verse number 10, Biblia inasema, basi kwa ajili yenu ni nini kimetendeka? Mbingu zimezuilia zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Isn't it dangerous? Hiyo ni hatari kubwa sana. Ni hatari kubwa. Wanaambiwa ya kwamba kwa sababu ya kutomtii Mungu hata nchi inapata laana kwa sababu ya kutokumtii Mungu. Kwa sababu huu ujumbe sio wa watu wa Zimmerman peke yake, ni ya watu wote, hata katika nchi yetu. Ni vizuri kuweza kuelewa ya kwamba when we fail to obey God, the heavens withholds the blessings. In verse number 11, the Bible reveals that the drought of the land affected the following areas. Nini kilipata shida? Biblia inasema, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi. The drought ikakuja, ikakaukiwa, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu hata juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Hiyo ni hatari kubwa sana. Yaani katika kila eneo wakawa na laana, nchi ikawa na laana katika kila eneo. The land was cursed. The land was cursed kwa sababu hiyo nchi haingeleta mavuno. Nini kiliweza kupokea laana pia? Milima ikawa na laana, na kwa sababu milima pia inasaidia kuleta mvua. Sasa unaona hiyo, it is like a cycle. It's like a cycle. Milima pia, the grain, even the grain was cursed. The livestock was cursed. And all the labors of the land, kazi zote za mikono zikawa zimelaaniwa. Hiyo ni shida kubwa. When people neglect God's kingdom, that's what happened. When people neglect God's kingdom, that's what happened. Lakini ladies and gentlemen, as we finish, it's of crucial importance to ask ourselves, what are some of the blessings of building God's house? Ask your neighbor, what are some of the blessings of building God's house? In Haggai chapter number 2, building God's house, the Bible reveals that building God's house brings a lot of blessings. If you look at verse number 14 of chapter number 1, Biblia inasema ya kwamba watu walikuja na wakaanza kufanya kazi katika ujenzi wa hekalu. In chapter number 2 verse number 14 pia, hebu tupate chapter number 2 pia. Aha, hapo soma. Hivi ndivyo.
Ukiendelea mpaka hapo chini, kwa sababu ya muda, utaweza kuona ya kwamba kunazo baraka ambazo zinatokana na kutii Mwenyezi Mungu. Hasa verse number 6 up to verse number 9 utaweza kuangalia. What are some of the blessings of building the temple, the house of the Lord? Number one is that Israel was admired by other nations. Israel was admired by other nations. Israel was admired by other nations. If you read verse number 7, ukiangalia hapo kifungu cha 7, Biblia inasema nini? Nami nitafanya nini? Nitatikisa mataifa yote na vitu vyote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii na nini? Utukufu, asema Bwana wa majeshi. Anasema watu wote wa mataifa wataweza kuona nyumba ya Mungu, na wakiona itawavutia, itawavutia. Utukufu wa Mungu utawavutia. Watu wataenda wakisema ya kwamba na kweli pale kuna watu wanaojuana na Mwenyezi Mungu. Israel was admired by the nations, and the nations desired the Israel. Israel was desired by the nations. Instead of being a laughing stock by people, they were admired because God blessed them. Watu wana watamani kwa sababu Mungu aliwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukijitoa kufanikisha kazi ya Bwana tunabarikiwa. Tunabarikiwa. Wewe unabarikiwa katika maeneo yako, unabarikiwa katika biashara zako, unainuliwa katika kazi zako. Tukiinuliwa, watu wanaona na watu wanasema na kweli Mungu wa fulani ndiye Mungu aishiye milele. Kama ana uwezo wa kuinua such kind of a person, huyo ndiye Mungu ninatamani. Number 2, people came into the house of the Lord and peace came into the nation. People came to identify themselves with the house of the Lord, and peace came into the nation. If you look at verse number 9, Biblia inasema na itaweza kutendeka that in this place I will give peace. In this place I will give peace. Unaona hiyo kumwamini Bwana na kumtii Bwana na kusimama na kazi ya Bwana kunaleta baraka hata kwa taifa. Kwa sababu kanisa la Mungu likisimama mahali pake na liweze kutii Bwana, Bwana Mungu anafanya kanisa liheshimiwe, na sio hiyo amani inapatikana katika nchi. Because the church sets peace. Na ndio unaona ya kwamba watu wa Mungu wakipigana, watu wa Mungu wakipigana hata kanisani, watu wa Mungu wakipigana, watu kule nje wanaanza kupigana. I don't know whether you have seen that. Unakuta ya kwamba migogoro ikiwa kwa makanisa, hii kanisa watu wanapigana na hii ingine na watu wanapigana, utakuta ya kwamba in the nation watu wanapigana. Mungu atusaidie. Hiyo ni ya kusema Mungu tusaidie. Baraka za Mungu. Tunapojitoa kwa kazi ya Bwana na kufanikisha kazi ya Bwana, tunafanikiwa katika maeneo yetu. Biblia inaeleza ya kwamba watu wa Mungu wakafanikiwa, wakaongezeka, wakabarikiwa hata katika maeneo ya mifugo yao. Watu wakapata mvua kwa sababu ya kumtii Bwana. Watu wakapata baraka katika nchi. Watu wakafanikiwa hata katika kazi zao za binafsi kwa sababu walisimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Building the temple for the Lord. Once again, giving, we receive. Grasping, we lose. Tell your neighbor once again, giving we receive, grasping we lose. Kutoa ni faida yako. Ni faida yako. Mimi wakati ninatoa fungu za 10, ninatoa kwa faida yangu. Sitoi kwa faida ya Mungu. Mimi ninatoa kwa faida yangu. Najua ya kwamba kutoa fungu la 10 ni tendo la kutii. Kwa sababu hiyo ni kitii. I position myself to be blessed by the Lord. Ni kwa faida yangu. Wakati ninasimama na kazi hata ya hii cathedral, na kuna hicho kiwango mimi nimeweka. Ni kuna kiwango nimeweka, nimesema ya kwamba Mungu ninakuamini. By this the time tutakuwa tukimaliza hii kazi. Nimejiwekea very ambitious. Yeah, na mke wangu anajua. Na hata watoto wangu nimewaeleza, it is not an issue of debate. Kwa sababu lazima tufanye kazi ya Bwana. Na lazima tuifanye kama familia. Lazima nifanye binafsi, lazima tufanye kama familia. Ukitoa ni faida yako. Giving you receive, grasping you lose. Inua mkono wako ukiwa mbele za Bwana. Una kitu ya kuambia Bwana, fungua kinywa chako umwambie. Una kitu ya kuambia Bwana, fungua kinywa chako umwambie. Mwenyezi Mungu, kama vile neno lako limetuhimiza siku ya leo ya kwamba hatukosi kufanya kazi yako kwa sababu ya ukosefu, kwa sababu haujatupea. Tunaweza kosa kufanya kwa sababu ya kutoweka kipaumbele kazi yako. Mungu tusaidie ya kwamba ufalme wako upate kipaumbele, upate nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Help us to prioritize your work, to prioritize your kingdom. Mwenyezi Mungu, naomba watu wako hawa wanaitanishwa na jina lako, ni watu wanaokupenda. Uliwapa nafasi ya kufika mahali hapa wakasikia ujumbe huu. Naomba ujumbe huu ukuwe mbegu katika maisha yao, upate mafanikio katika maeneo ya rohoni, upate mafanikio katika maeneo ya maisha haya ya hapa duniani, upate mafanikio, kwa sababu kutii neno lako kuna mafanikio katika maisha haya tunaoishi hapa duniani. Watu wako hawa wafanikiwe katika jitihada zao, wafanikiwe katika kazi zao, wafanikiwe katika biashara zao, wafanikiwe katika jamii, wafanikiwe katika ndoa zao. Baraka zako ziwe pamoja nao katika jina la Kristo. Naomba Mungu, neema yako iwaongoze watu wako hawa, ufanikishe jitihada zao, ufanikishe shughuli zao, waweze kukuletea sifa na heshima na hata utukufu. Jina lako libarikiwe, litukuke katika jina la Yesu. Kama vile ulivyoweka ujumbe huu moyoni mwangu, prioritizing your work, prioritizing your kingdom, that giving we receive, grasping we lose. Father, I pray that you change our attitude. Help us change our hearts. Help us change our mentality. And that God, we shall focus towards your kingdom, establishing your kingdom, laying a treasure in heaven, a treasure that cannot be stolen or destroyed by the enemy. Father, I pray, let this word be a seed in the lives of these people, and let it bring transformation as you intend it, in the name of Jesus. Neno hili lilete mafanikio.